Hivi karibuni kama wiki 4 hivi, wiki 3 I think kama sijakosea. Nakumbuka last time niliwahi kusikia kwamba wewe nasikia umetoka kwa Shilole kwa muda mrefu, na hii kutokana na jinsi ambavyo ulishindwa kumaintain mkataba ambao walitaka kukusainisha Shilole, kwa maana kwamba ulipewa mkataba wa miaka 10, yani kwamba uwe ndani ya Shishi Gang kwa miaka 10, na mtu ambaye pia alitoa mawazo yayo ni Baba Levo, na hii ndio imekufanya wewe uondoke kwa Shilole.
Kuondoka kwa Shilole haikuhusiana sana sana mkataba, ila mkataba
Lakini uliambiwa mkataba wa miaka 10, sio?
wa muda mrefu.
Kwa kuona unavyohisi pale, alitoa hilo idea wewe useme miaka 10, kwa kuona unahisi pale atakuwa nani?
Inawezekana pia Baba Levo.
Bana, asante sana kwa wewe ambaye pia umekuwa mmoja kati ya watu ambao pia unafuatilia vizuri sana Carrymastory TV. Bana, time nyingine tena nzuri, leo unapiga story na mmoja kati ya vijana ambaye pia anafanya muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Ronze. Of course tunafahamu sote kwamba huyu ni mmoja kati ya vijana ambao pia wako chini ya Shishi Gang kwa Shilole pale, na last time kama unakumbuka vizuri sana alikuwa kwa dada yetu nani ile? Chuanse.
Kwanza nikuweke sawa kwenye hilo jambo ambalo umeliongea hapo mwanzo. Mimi sio msanii kwa sasa hivi wa Shishi Gang.
Unasema?
Mimi sio msanii wa sasa hivi kwa sasa hivi wa Shishi Gang, nipo.
Kuanzia sasa hivi hapa tunapopiga story au?
Yeah, kuanzia sasa hivi nipo chini ya Chuchu Hans.
Wewe bwana unatuchanganya bwana. Mara mwisho nakumbuka tuliwahi kufanya press na Chuchu, akadai kwamba wewe ni msanii wake, lakini pia mwisho wa siku tukaja pale Shishi Food pale ukajitambulisha kwamba wewe ni msanii wa Shilole Official ambaye pia uko signed by Shishi Gang.
Yeah.
Sasa unavyotuambia tena kwamba sasa hivi wewe sio msanii wa Shilole, unatuchanganya kidogo.
Mimi nimekuweka sawa kwa sababu mimi sikuwahi kutoka kwa Chuchu Hans. Mimi ni msanii bado wa Chuchu Hans kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya naye kazi, sikutokaga, ila ni mtu ambaye ananisupport. Sikuwahi kuingia naye mkataba kusema kwamba wewe ni wangu, hutaki kwenda sehemu nyingine. Na mimi ni msanii. Msanii ni kama mchezaji, anasajiliwa sehemu yoyote anapoona yeye kuna manufaa kwake. So ilitokea advantage ya kwenda sehemu nyingine ambayo nilihisi nitapata faida tofauti na hii ambayo naipata hapa, lakini imekosekana, kwa hiyo nimerudi nyumbani.
Kwa hiyo ulitoka kwa Chuchu kwa maana kwamba kufuata faida kule kwa Shilole, si ndio?
Yeah, na nilikaa kabisa na nikajadili na Chuchu Hans akanipa baraka zote.
Kwa hiyo ile faida umeshaipata? Mbona umeondoka?
Nimeikosa ndo nimerudi huko.
Hivi karibuni kama wiki 4 hivi, wiki 3 I think kama sijakosea. Nakumbuka last time niliwahi kusikia kwamba wewe nasikia umetoka kwa Shilole kwa muda mrefu, na hii kutokana na jinsi ambavyo ulishindwa kumaintain mkataba ambao walitaka kukusainisha Shilole, kwa maana kwamba ulipewa mkataba wa miaka 10, yani kwamba uwe ndani ya Shishi Gang kwa miaka 10, na mtu ambaye pia alitoa mawazo yayo ni Baba Levo, na hii ndio imekufanya wewe uondoke kwa Shilole.
Kuondoka kwa Shilole haikuhusiana sana sana mkataba, ila mkataba
Lakini uliambiwa mkataba wa miaka 10, sio?
wa muda mrefu. Kusema kweli kabisa kwenye mambo ya mkataba, issue za mkataba, huwezi ukafanya kikawaida, yani huwezi ukafanya kiholela holela useme tu una sign mkataba ili mradi tu uwepo sehemu. Hapana, mimi nilikuwa na malengo yangu. Kwa hiyo sikupaswa moja kwa moja kusaini moja kwa moja bila kupitia mkataba wangu. Kwa hiyo niliupitia mara ya kwanza, mara ya pili, na bahati nzuri mimi na mwanasheria wangu ambaye anahakikisha napata haki zangu na tunasimamia kwenye jambo ambalo sisi tunalitaka. Kwa hiyo yeye alitoa hoja zao, yani management ya kule ilitoa hoja zake na mimi nilitoa hoja zangu, nahitaji hivi na wao walisema wanahitaji hivi. So kilichotokea ni kwamba yeye akakubaliana na mimi, tukabalance. Tulivyo balance ndo tukashindwa kufanya huo mkataba wa muda mrefu. Mimi nilipoukataa ndo tukafanya huo muda mfupi. Yeah, lakini sio kwamba nilitoka muda mrefu, hapana. Sijai kuvunja mkataba mimi, ila mkataba ulianza kuvunjwa na yeye kutumia, tuseme kutumia vizuri ubosi wake kwa kufanya mimi nisogee, yani kwa kunisogeza. Kuna vifungu ambavyo tulivipanga mwanzo, yeye alishindwa kuvifanya.
Okay.
Yeah.
Na huo mkataba wa miaka 10 kweli ulikuwepo, si ndio?
Ila sikusaini huo.
Nani aliuleta kati ya Shilole au Baba Levo? Na nasikia Shishi Gang pale msemaji mkuu ni Baba Levo.
Msemaji mkuu ni Baba Levo, lakini mimi hapa kwa upande wangu nilikutana nao wakiwa wote. Yaani nilikutana nao wakiwa wote na wakiwa na huo mkataba. Lakini sijajua nani alotoa hiyo idea kwamba mimi ni saini mkataba mrefu. Yeah.
Kwa kuona unavyohisi pale, alitoa hilo idea wewe useme miaka 10, kwa kuona unahisi pale atakuwa nani?
Inawezekana pia Baba Levo pia, yani inawezekana sana. Kwa upande huo inawezekana pia akawa Baba Levo labda akamshauri Shilole, kwa sababu mwanzo kabisa tuliongea ulikuwa ni mkataba mfupi. Baada ya pale tulivyokutana wakaja na mkataba mrefu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikatoa angalizo langu kwamba mimi nahitaji vitu fulani na fulani na fulani, wakanisikiliza pia.
Kama unakuwa una yumba yumba fulani, leo huko kwa Shilole, kesho huko kwa Chuchu, lakini pia kesho utakuja kusikia huko kwa Shamsa Ford, tena kwa Wopa, kwa Woya.
Hapana, hii imetokea kurudi hapa kwa sababu tayari hapa ni nyumbani kama nilivyosema. Ukiniona hapa ujue mimi nipo nyumbani, yani nakuwa mwenyewe kwanza na enjoy, kwa sababu mtu ambaye ananisupport ni mtu ambaye ananisupport kutoka moyoni. Chuchu Hans ananisupport kutoka moyoni kabisa. Na mimi napenda kitu kama hicho. Msanii yote anapenda kusapotiwa kutoka moyoni, hataki ile kuanza tena kukumbushana sijui hichi na hichi na hichi. So kwa hapa mimi nasapotiwa 100%.
Umetoka kwa amani kwa Shilole au umekorofishana?
Kwa upande wangu mimi nina amani tu. Mimi kwa upande wangu nina amani, na ndio maana kazi zinaendelea. Kama leo nimeachia wimbo wangu mpya unaitwa Hatutaki na nimemshirikisha yeye Shilole.
Shilole.
Yeah, kwa hiyo mimi nina amani kabisa na enjoy.
Amani hii mbona ni amani ya kipekee sana.
Amani.
Umetoka kwa Shilole, umeachia nyimbo, umemshirikisha tena Shilole. Na Shilole ana taarifa kwamba umetoka kwake.
Yeah, ni taarifa anayo kwa sababu mpaka nimeita press na nimeitangaza sasa public, inamaanisha kwamba yeye mwenyewe kwanza anajua, kwa sababu yeye ni mtu ambaye nilikuwa naye kwenye hiyo management. So yeye alikuwa bosi wangu wa muda huo. Kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe anavijua kwamba ukiwa kama bosi unatakiwa uvifanye. Hata ukiangalia sehemu tofauti tofauti ambazo watu wanasimamiwa, huwa mabosi wao wanafuata kanuni fulani na fulani na fulani kuwasogeza wasanii wao wafike sehemu fulani. So kwa upande wangu haikutokea hivyo, na mimi nilitegemea sana hivyo. Na hapa nilipo naipata hiyo chance ya kupostiwa, kufanya nini, yani kupushiwa kama msanii.
Kwa mtu ambaye ana mwenye akili zake timamu ambaye anakuangalia sasa hivi anaweza kaiona kwamba kule kwa Shilole kama vitu vyako vilikuwa haviendi na ndio maana umeamua kurudi kwa Chuchu, si ndio?
Uko right kabisa, kwa sababu sio mimi ambaye nimeongea moja kwa moja, ni maoni ya mashabiki. Mashabiki pia walikuwa wananiuliza, vipi, mbona kimya? Mlisema mtatoa ngoma back to back, mbona kimya? Kwa hiyo hiyo moja kwa moja inaleta maana kwamba unaweza ukawepo sehemu usipate faida. Faida niliyoipata na namshukuru pia ni kwamba nimefanya naye collab. Sio kitu kibaya, kwa sababu ni collab kubwa pia. Ni kwangu ni kitu kikubwa pia. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa hicho alichonichangia kwenye muziki wangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi official rasmi umerudi kwa Chuchu.
Yeah, ni kwa Chuchu Hans.
Ulikuwa una miss kuwepo kwa Chuchu ndio maana umeamua kurudi hivi?
Vitu vingi kwa sababu yeye ndo alofumbua kipaji changu kusema Watanzania msikilizeni huyu kijana wangu anaitwa Ronze. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya extra ambavyo kule nilikuwa navikosa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimerudi hapa, nimepata mapokezi mazuri kama hivyo. Tumetoa wimbo ambao tumeutoa nikiwa chini ya Chuchu Hans. Yaani nimefanya collab na mtu mwingine lakini nimefanya nikiwa chini ya Chuchu Hans. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa upendo wake, na hivyo vitu ambavyo unasema ninavimiss ni vingi, kwa sababu mimi ni msanii nahitaji vitu tofauti tofauti, studio sessions nini nini. Kwa hiyo vyote nahisi nitavipata kwa wakati sasa hivi. Yeah.
Sawa, umesema umetoa nyimbo huko na Shilole. Na nyimbo inatoka huko kwa Chuchu Hans, si ndio?
Yeah.
Na Shilole ameridhia kabisa ile nyimbo itoke kwamba huko ndani ya Chuchu.
Kwa upande wa wimbo naweza nikasema ameridhia kwa sababu wimbo ni wangu mimi, sio wake yeye.
Tumpigie simu.
Pigie.
Tumuulize.
Muulize. Wimbo ni wangu mimi hapa. Nimemshirikisha yeye. Sio kwamba ni wake. Ungekuwa ni wake, haki ni yake kuutoa. Lakini mimi hapa nina uwezo wa kusema siutoi leo, naweza nikautoa mwezi ujao. Kwa sababu wimbo ni wangu, ni Ronze featuring Shilole. Yeah, sio wimbo wetu wa pamoja, yani ni wimbo wangu kumshirikisha yeye. Yeah.
Uone kwamba jinsi ambavyo huko ndani ya Chuchu kwa upande wa Chuchu na wewe umetoka kule kwa upande wa Shilole na umemshirikisha, na uone kwamba hutapata support kwa upande mwingine, kwa maana kwamba upande wa Shilole kwenye hii project ambayo pia umemshirikisha Shilole kwamba hata iposti na kukusupport kwa namna moja ama nyingine.
Kwenye hii project Instagram ni yake, na hiyo support inatakiwa itoke kutoka kwenye moyo wake. Kwa hiyo mimi naamini kama atakuwa na moyo wa kuona hiki kitu kinabidi kipushiwe, atapush.
Umemtumia teaser?
Yeah, amepata kila kitu tuseme. Kadi caption kapata.
Ame respond kabisa, amekujibu chochote?
Nimetuma sasa hivi kwa hapa sijaangalia bado. Nimeituma muda si.
Na ina tiki mbili na tiki ya blue.
Imeenda fresh kabisa.
Amesoma.
Yeah.
Tuone mpaka sasa hivi atakuwa amejibu, na imani hata tulipopiga story hapa zinaweza kuwa zimefika data dakika mbili. Angalia, angalia bwana.
Ifikie pale, unajua hizi vitu bwana tu tunaenda kama umetoka kwa amani na iwe ni amani kweli. Sio unazungumza tu kwenye interview hapa afu mwisho wa siku yeye atakuja kuzungumza kwamba umetoka kwa mabaya, afu then kama utakuwa unatuchanganya changanya. Unajua kuna ile mtu anaweza kusema ah bana, yeye mimi huko nimetoka kwa amani na kila kitu kiko fresh.
Hayupo online, hayupo online.
Hayupo active.
Yeah. Lakini mara mwisho sema nimechat naye juzi tu hapo. Kwa hiyo hii hapa hii.
Ah, ulimwambia nini mara mwisho? Hem, funua hapo.
Eh?
Fungua tuone.
Kuna kitu alinitumia tu, ilikuwa ni mambo yetu ya wimbo tu.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Tofauti ya kuwepo kwa Shilole na tofauti ya kuwepo kwa Chuchu umezungumza. Ulivyokuwa kwa Shilole, vitu gani ambavyo ulikuwa unavipata na hukuwahi kuvipata kwa Chuchu?
Mostly vitu ambavyo nilikuwa navipata kwa Shilole ni tofauti, kwa sababu sometimes yeye ni kwanza, nikiongelea yeye ni msanii mwenzangu wa kuimba. Kwa hiyo muda mwingi huwa tulikuwa tunatumia kuelimishana mambo ya muziki, tofauti na Chuchu Hans. Chuchu Hans anafanya sana film. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa na kigain kutoka kwake ni kwamba muda mwingi alikuwa tunaongelea tu mambo ya muziki. Hiko ndo kitu ambacho nilikuwa na kigain tofauti na huku, lakini upande wa huku support ni kubwa kuliko kule.
Uone kwamba kule kwa sababu ulikuwa unazungumzia mambo ya muziki na ulivyorudi huku labda Chuchu kwa sababu alikuwa deal tena na wewe, ata concentrate na mambo yake ya movie na deal tena na wewe kwa sababu wewe ni mwanamuziki na kule ulikuwa unapata support ya muziki.
Kwanza alikuwa bado anaendelea kudeal na mimi. Nilikuwa nikiongea naye ananiuliza kitu gani kina miss kwenye, yani kwenye side hiyo hapo ambapo upo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anahitaji kujua ili mradi na yeye ajifunze kwamba ikitokea nimerudi kwake asifanye tena makosa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba atashindwa kuniweka sawa. Sasa hivi tutaenda sawa kabisa kwa sababu yeye mwenyewe naye amejizatiti, anahakikisha nyimbo zangu tuseme zinaenda mjini sasa hivi.
Huko kwa Shilole ulirekodi ngoma ngapi?
Nimerekodi nyimbo nyingi mpaka sasa hivi hatujaweza kuzitoa zote, ila mpaka sasa hivi tumeweza kutoa nyimbo mbili tu nikiwa kwa Shilole, lakini mpaka sasa na ngoma nyingi sana zinazidi hata 25.
Na wakati uko kwa Chuchu umekutoa ngoma ngapi?
Kabla 6 7 zinafika. Yeah.
Kwa hiyo tangu uwepo kwa Shilole nyimbo mbili tu.
Wewe nyimbo mbili tu ndo nilizotoa nikiwa kwa Shilole, ni Kokote pamoja na Kizunguzungu. Ndo nyimbo ambazo nilitoa nikiwa na Shilole.
Kumbe Shilole alikuwa akutendea haki eh.
Kwa upande wake labda anahisi mimi alikuwa ananitendea haki, lakini kwa upande wangu mimi kama msanii ambaye nataka nisogee na natakiwa nisogee nifikie malengo yangu, ilikuwa bado. Nilikuwa naona bado, yani nimekaa chini sana, na bahati nzuri maoni nayapata, ushauri, kwa hiyo nilikuwa naufanyia kazi. Yeah.
Sawa. Tuko vizuri bwana. Tuko vizuri bwana. Ah, Ronze kama Ronze mtu mbaya. Bana, hili goma ambalo pia umemshirikisha Shilole ni type gani ya muziki? Humu tumemwimbia tena Romy 3D au ni ngoma ya namna gani?
Umo ni maudhui ya kuchezeka, ni wimbo ambao wa maklab sana sana, tena ma DJ watapata yani wataupata kwa vizuri kwa sababu ni wimbo ambao wanaweza wakaucheza sehemu yoyote ukahype watu. Kwa hiyo ni wimbo ambao mimi mwenyewe nimebadilika, nimeonyesha ubunifu ambao mimi mwenyewe ninao ndani yangu, kwa sababu watu washazoea kabisa Ronze. Ukimwongelea Ronze unaongelea Bongo Flava fulani hivi ya taratibu, ma R&B manini hayo, lakini kwa upande huu sijaimba zuku, sijaimba nini, nimeamua niimbe ngoma ya kuchezeka. Huko mbeleni sasa tutawaimbia watoto wazuri.
Sawa, kama itakupendeza zaidi pia ili na kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi, unajua kuna wadogo zetu ambao wanafanya muziki by the way, wanatamani pia kujua kutoka kwako, kwa sababu tayari ushakuwa chini ya management kama hizo kwa Shishi, lakini pia kwa Chuchu. Mnavyokuwa mnaenda studio, nani analipia hela ya studio? Kwa sababu hapo nataka kusikia hii ngoma ambayo umefanya na Shilole ni kwamba wewe ndio umelipa hela ya studio, kwa sababu mlikuwa unasema ulikuwa hamna mkataba, mlikuwa unafanya kazi kishikaji na nini na vitu kama hivyo. Sasa nani amelipa ile hela ya studio?
Mkataba ulikuwepo ila wa muda mfupi. Kwa hiyo yeye ndo bosi ambaye anamaliza kila kitu. Mimi hapa kazi yangu ilikuwa ni kwenda studio kutafuta idea, nikipata idea na shirikiana na producer, then baada hapo tunamtumia demo, yeye anaisikiliza. Kwenye kumalizana wao ndo anamalizana wao, then mi baada hapo naenda location kushoot. Hata kwa Chuchu Hans pia ipo hivyo hivyo. Chuchu Hans yeye sijaweka moja kwa moja kwamba, sijai kusema moja kwa moja kwamba yeye ndo anafuatilia kila kitu, kwa sababu yeye tayari yupo kwenye sekta ya movie. Lakini yeye pia nilikuwa nafanya hivyo hivyo, nilikuwa naenda studio na tafuta idea, namtumia, akipenda, akiniambia hii nzuri record, na record, afu yeye anamalizana na producer.
Ikitokea labda Shilole akasema bana mimi sitaki utoe hii ngoma, utaitoa?
Ngoma ishatoka, iko YouTube.
Akisema bana mimi sitaki kwa sababu nililipia mimi studio.
Alipia yeye studio, lakini wimbo ni wangu mimi, yani haki ni yangu mimi. Ni sawa sawa ukienda kufanya Production. Sasa hivi kikawaida kwenye mziki wetu hatuangalia hatimiliki wanaita moja kwa moja, lakini hatimiliki moja kwa moja hata producer anaweza akanivua mi beat yake, yani akasema hii beat ni yangu, ile ni hatimiliki yake, yani anatakiwa yeye ndo aimiliki. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni hatimiliki yangu kwa sababu tumeiandika tayari Ronze kwenye title, Ronze featuring Shilole. Ana haki nayo yeye sasa hivi. Yeah.
Okay. Sawa, kwa hiyo sasa hivi official kwa Chuchu na tutegemei tena kwenda kwenye lebo nyingine tena, hapa ndo tumefika nyumbani.
Mungu anisaidie niweze kufanya kazi nzuri hapa, nifike mbali kupitia hapa.
Nilijua utapiga lile tambo bana, mimi hapa ndo nimefika stoki tena. Unaona umetanguliza Mungu, lakini ndio jambo la msingi.
Yeah, Mungu anisaidie sana.
Okay, sawa. Najua time nzuri kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wako ambao pia tayari ushapata fan base, najua una na kijiji chako sasa hivi na wanatamani uende YouTube ya kwenye Instagram na kwenye my YouTube, baadaye twende tuka subscribe na vitu kama hivyo.
Yeah, mi kwenye Instagram, kwenye YouTube napatikana kwa jina la Ronze, Twitter kote nipo huko napatikana kwa jina la Ronze, kwenye platform zote pia za audio, Audiomack huko wapi wapi kote napatikana kwa jina la Ronze. So watu waende kunisupport kwenye wimbo wangu mpya unaitwa Hatutaki. Mimi nawapenda sana na ngoma zinazidi kutoka kila siku. Yeah.
Sawa bana, mimi ni kuache kwa ajili ya mapambano mengine. Najua sasa hivi time ya kwenda kupush ngoma na nini.
Shukrani sana, shukrani.
Safari yetu tutabeba mikoba eh.
Ah, hapana. Sasa hivi ni ngoma tu sasa. Sasa hivi
Zilikuwa zinakukataga zile za kubeba mikoba eh.
azinikati mimi hadi sasa hivi naweza kubeba. Si madamu wangu nambebea. Nambebea mkoba.
Sema walikumind ile.
Watu waliongea sana. Lakini mimi ndo najua ukweli kwa sababu mimi yule ni mama yangu kabisa. Kwa hiyo kumsaidia kitu sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kubeba mkoba wake hapa nikatembea nao hadi posta. Fresh tu.
Fresh tu.
Fresh kabisa.
Haina noma.
Hapo.
Eh bana, tumepiga story na mdogo wetu anaitwa Ronze, by the way, pia ni moja kati ya vijana ambao pia alikuwa chini ya Chuchu, then baadaye akamove kwenda kwa Shilole. Na official sasa hivi amesema kwamba yeye si msanii tena wa Shilole, ni msanii wa Chuchu kwa mara nyingine tena.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.